Ally Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Yanga, amefunguka ni kwa jinsi gani anavyoumizwa na akaunti feki ya huko Twitter ambaye inatumia jina lake la Ally Kamwe inavyomchafua na kumchonganisha na watu mbalimbali, hususani aliyekuwa mchezaji wa timu hiyo Feisal Salum ambaye kwa hivi sasa yuko nje ya uwanja. Na moja ya habari ambayo ilichapishwa na akaunti hiyo ilichapisha picha ya Feisal na kusindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: maskini kameanza kuwa omba omba sasa, nenda hata kwa makolo ukajitolee kufanya usafi kwenye vyumba vao. Hii ni habari ambayo ilichapishwa kwenye akaunti hiyo feki ambayo anajiita Ally Kamwe huko Twitter. Ally Kamwe amefunguka hayo mara baada ya kuulizwa swali na mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedari Saidi Kazumari katika kipindi cha Sport HQ. Hebu msikilize hapa.
Mimi naona kama ni ujinga unaendelea mtandaoni kuhusiana na akaunti moja ya Twitter ambayo watu wana tend kuamini ni ya kwako. Tumia platform hii kuelezea ile akaunti na inayoyaeleza, kwa sababu kuna wakati na ataki taasisi yako, ina ataki watu wako, kuna wakati na inapata nani kubwa sana. Mimi mwenyewe nimepata, kuna mtu anatumia akaunti yangu ameweka underscore, napata followers wengi, anaandika vitu vya hovyo pia.
Vya ovyo tu ya.
Kwa hiyo kwako wewe, kama unajua kama kazi yako wewe ni kuongea, ni kuisemea taasisi, na yule anaisemea taasisi akitumia jina lako, ikoje?
Basi yule mtu bwana ananipa masikitiko makubwa sana, na ni mtu yuko very smart inaonekana, kwa sababu baada ya kuona kile anachokifanya tukaanza kuiripoti ile account ili Twitter waifunge. Ukiripoti ile account anakwenda kuchezesha jina. Kwa hiyo mkiripoti, na maana taarifa inayokwenda kule ile mlioripoti account anachezesha jina, jina lingine anaandika. Kikaa kimya kidogo anarusha jina lile lile, lakini anaongeza underscore pale mbele. Viko vitu ameongea mpaka watu wameanza kuamini. Kuna mtu mimi aliposti kitu na huyu alipostiwa ni mchezaji, akanitumia, "Shaka, tumefikia huku." Na wala sina haja ya kuficha, aliandika taarifa moja kuhusu Feisal. Unaelewa? Mpaka mmoja akaniambia, "Shaka, tumefikia huku."
Na alinitumia mimi mzee Tandau, nikwambie, akasema huyu anafaa kupelekwa maadili kwa sababu haya anayoyasema hafai kusema kiongozi, anafaa aende akaseme huyu hatacheza mpira kwa sababu gani.
Unaona bwana, nikaambia account fake ile.
Nikasema hii ni account fake.
Nitumie pia fursa hii kuwaambia wale wote ambao labda walikwazika na yale ambao wanaandikwa pale, hayatoki kwangu. Mimi na akaunti rasmi ya Twitter, na hivi baada ya kurudi nimeambiwa sasa hivi Twitter kupata ile verification badge ile kuna kiasi unalipia. Kwa hiyo nitainvest kwenye hiyo hela angalau sasa akaunti yangu iweze kutofautishwa na watu wengine, kwa sababu watu wamekuwa wakiamini ni akaunti yangu. Mimi bahati mbaya sio mtumiaji sana wa Twitter kama unifuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo ile loophole ambao wanaipata mimi kutokupost sana, yeye anapandisha vitu vingi vya hovyo tu, kwa hiyo vimekuwa vikiwapa watu taharuki. Lakini muda sio mrefu akaunti yangu itakuwa na blue tick ile, kwa maana ya verification badge, na mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla wataitambua sasa kwa urahisi tofauti ya akaunti yangu na akaunti ya fake ambayo jamaa anaitumia kwa ajili ya kupost vitu ambavyo sio kwa kweli.